Kitu chochote kutoka kwa Adam Salamba. Ana mengi sana kuweza kuzungumza, kushare na mashabiki wa Simba, kushare na wachezaji wenzake pia, lakini hata katika ndoto yake pia. Bwana, mambo vipi mwanangu?
Bwana fresh kaka, inakuwaje?
Poa kama kawa.
Baridi mwanangu, mbona nini?
Mishe vipi?
Mzuka tu mwanangu.
Kutoka Kongo mpaka hapa sasa hivi nini life inaendaje?
Da, namshukuru Mungu anasaidia, kila kitu kiko fresh kabisa yani.
Kabisa. Una enjoy nini?
Sana sana niko fresh, namshukuru Mungu, niko poa, afya njema, kila kitu kinaendelea.
Sawa. Sawa. Wengi huwa wanajiuliza Adam Salamba tumuoni sana kwenye kikosi cha Simba akiwa anaanza kama vile akiwa anamaliza kama zamani alivyokuwa akitokea sabu tunamuitaga substitution ambaye anakuja na goli, siku zote anakujaga na magoli yake. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti, unapopata namba unakuwa ni vigumu sana kuscore kama vile wengi wanavyotarajia. Inatokana na nini? Labda ni kutokana labda unakosa mechi nyingi sana za kucheza unapokuwa uwanjani, au namba unafinywa namba?
Hapana, sio kwamba nashindwa kuscore. Mbona kuna mechi ambazo na score na pia kuna mechi kuscore inashindikana. Unajua kufunga goli linakuja tu siku zote. Uzuri napata nafasi kama hivyo inakuja msee.
Mazingira ya Simba unazungumziaje?
Mazingira ya Simba ni mazuri kwa jumla, kila kitu kipo sawa, nipo vizuri pamoja na wachezaji wenzangu pamoja na uongozi wote. Yeah.
Hujawahi kumiss labda kutaka kurudi labda Lipuli kwenda kucheza kwenye timu yako ya zamani ukasema da nimemiss Lipuli, timu yangu ya zamani, lakini sasa hivi nahitaji kwenda labda Lipuli kwenda kucheza? Hujawahi kufikiriaga vitu kama hivyo?
Hapana, sijai kumisi zaidi ya kumisi kutoka hapa kwenda nje. Je, yani kucheza nje na Tanzania ya Premier.
Ni wachezaji gani ambao unaona kwako wanaweza kuwa wanaonekana kuwa ni changamoto sana kwenye kikosi cha Simba?
Kuna Okwi, John Bocco, Kagere. Siwezi kusema kwamba ni changamoto, ila naheshimu uwepo wao, kwani wachezaji ambao wananizidi vitu vingi sana, na mimi natakiwa nijifunze mambo mengi kupitia wao. Yeah.
Ulishakufikiria kwenda kufanya trial yoyote nje? Manake tunafahamu Salamba ni mchezaji ambaye wakati wowote anaweza kaondoka Tanzania kwenda kucheza labda mataifa mengine, na inavyofahamika kwamba Salamba soon anaweza kaondoka labda Simba kwenda kucheza nje huko.
Ni kweli, lakini mambo mengine yapo, lakini mpaka sasa hivi bado mchezaji wa Simba, muda ukifikia nitaondoka tu. Yeah, nadhani muda ukifika nitaondoka. Ndio.
Malengo yako ni kwenda nchi gani labda?
Nchi yote ambayo itakuwa inaonyesha nia ya kunihitaji mimi nipo tayari kwenda kucheza. Yeah.
Sawa. Tunaona Simba kwa sasa hivi kitu ambacho mmefika kwenye stage kubwa sana, stage ya robo final, ukiwa moja kati ya wachezaji ambao wa klabu ya Simba na kikosi cha Simba maona ameishi familia kutokana na kocha ambaye yupo sasa hivi Patrick Aussems mpaka Dennis Kitambi kuja kuwa kocha msaidizi. Ni kitu gani ambacho unachojifunza ukiwa Simba na ukiwa na pamoja na wachezaji wa Simba?
Najifunza vitu vingi sana, hasa napokuwa na wachezaji wenzangu ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Ukizingatia msimu huu, unajua mimi ndio msimu wangu wa kwanza kucheza timu kubwa kama Simba. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo sometimes kwangu mimi vinakuwa vigeni, lakini taratibu naenda na vizoea. Nadhani mwisho wa siku kila kitu kitakuwa sawa.
Wakati unatoka Lipuli unakuja Simba, haikukupa au kufikiria sana kwamba labda mimi ninapoenda sehemu hii inaweza ikawa ni kwangu ni shida kuweza kupata namba?
Hapana, sikufikiria kitu kama hicho. Inakuja kwamba mimi ni mchezaji na kikubwa zaidi kitakachonisaidia katika mpira ni kupambana, kujituma zaidi na kuendelea kumuonesha mwalimu tunapokuwa katika mazoezi. Yeah.
Hamna kitu ambacho unachoweza kufikiria kwa sasa hivi kusema kwamba ni wakati wangu mimi sasa kuhitaji kupata namba? Unajua mchezaji yoyote ile asajiliwe kutoka timu moja kwenda timu nyingine ni sharti acheze sana kwenye timu yake. Huoni kwamba itakupasa kwamba labda kwanza uanze kucheza kwenye vilabu vya ndani uweze kuonekana zaidi, afu and then vilabu vya nje, kwa sababu kwenda nje inaweza kawa ni vigumu zaidi tofauti na vile ambavyo wewe unavyoweza unafikiria kwamba inaweza kawa ni rahisi?
Kikubwa zaidi muda bado upo, ukizingatia umri wangu mimi nilikuwa nao, na muda ukifika nitacheza tu. Kikubwa zaidi kama jinsi nilivyosema hapo mwanzo ni kupambana na kuendelea kuonesha na kuendelea kumshawishi mwalimu aendelee kuniamini, aendelee kunipa nafasi. Muda ukifika nitacheza, nitaingia katika first 11. Kikubwa zaidi ni kupambana.
Sasa ni mchezaji gani ambaye unajifunza sana kwake?
Toka nikiwa na umri mdogo, John Bocco nilikuwa nampenda sana. Jinsi anavyocheza na kupambana, nilikuwa napenda sana kuja kuwa kama yeye.
Vipi kuhusiana na Mbwana Ali Samatta? Ushakujifunza kitu chochote kutoka kwake?
Hata pia huwa namwangalia ni mchezaji mzuri, ndio maana hata pia kuna vitu vingi ambavyo unajifunza kutoka kwake. Ni mchezaji mzuri, anafunga, ana position vizuri. Hata pia kuna vitu ambavyo unaangalia tena vingi tu.
Ushakuwasiliana naye labda kufanya mazungumzo naye?
Yaani nishawahi kuonana naye tukasalimiana. Yeah.
Kama salamu yako ya mwisho unakumbuka mara mwisho mlizungumza naye nini labda?
Ni muda mrefu sana, muda mrefu sana. Yeah, walikuwa kambini timu ya taifa.
Muda mrefu sana.
Katika yale ambayo wachezaji wengi ambao wamepitia Simba, kuna baadhi ya wachezaji wamepita Simba wamepata mafanikio makubwa sana. Tunaona kama Mbwana Samatta, baadhi ya wachezaji wengine wameacha majina makubwa sana kina Musa Hassan Mgosi. Sasa vipi sasa kwa upande wa Adam Salamba?
Wakati wangu utafika tu. Kikubwa siwezi kukata tamaa. Bado naendelea kupambana, kwani ukizingatia huko nilikotoka, nimetoka mbali mpaka kufikia hapa siwezi ndipo. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kutokata tamaa. Bado tunaendelea kupambana na jina haliji hivi hivi. Lazima mtu upambane uonyeshe. Mwisho wa siku uwe bora kwa kusema watu ya.
Sawa sawa. Ni kitu gani ambacho Salamba huwa hakipendi kabisa na hataki kukisikia kwenye maisha yake?
Kwamba mimi sharobaro sipendi hicho kitu sana.
Upendi.
Sipendi sana kwamba hivyo jina. Sasa mwenyewe najijua mgumu afu naambiwa sharobaro mzee. Yaani sifiri basi tu.
Kwani sharobalo tu
Sio tu sasa sipendi kuambiwa hivyo.
kwa sababu gani?
Yaani sifiri tu, najisikia vibaya nikisikia mtu ananiambia hivyo. Sababu nahisi kama baba ananichukulia line line wakati mimi nipo tofauti sana na hicho kitu.
Kwa kuna watu ambao wanakuchukulia wewe ni line line.
Sasa si sharobaro mara nyingi inakuwa hivyo mtu laini.
Sawa sawa. Salamba huwaga akishinda ana staili fulani hivi, akishangilia anakimbia afu anajiachia hivi. Wengi wanasema ile ni style ya CR7. Vipi, unamfuatilia sana huyu jamaa eh?
Ya namfuatia, nampenda, lakini mimi shabiki wa Messi.
Shabiki wa
Wa Messi.
mtazamaji, shabiki wa Messi lakini anashangilia kama Ronaldo, ni kweli?
Hamna tatizo sababu Ronaldo ni mchezaji mzuri. Napenda jinsi anavyocheza, anaiti kama mimi. Ya, ndio hivyo.
Salamba anapenda wife wa aina gani? Awe wife material katika maisha yake.
Sasa mke wangu mimi sitopenda ajihusishe na masuala labda mpira mpira kwa kweli, sitaki hicho kitu. Sipendi tu swala la mpira na mimi kama mume wake, sehemu yangu ya kazi. Hiyo sitaki hata kidogo ajihusishe na swala la mpira mpira, si sitaki tu.
Lakini soka wewe ndio limekutoa mpaka unafika stage hii, unafahamika, mtu anajulikana Salamba.
Ndio imenitoa soka, lakini mimi sipendi mke wangu aje kuwa mpenda soka, yani sitaki hicho kitu kabisa. Nataka afanye mambo yake, mimi swala la mpira libaki kama mimi, sehemu ya kazi yangu.
Hata kama kutaka kukusupport.
Asinisupport kwenye mpira. Anisupport kuna mambo mengine yani. Swala la mpira niachie mimi.
Sawa. Katika watoto wako kuna mmoja anapenda sana mpira na anataka kucheza mpira na lengo lake kubwa na future yake kubwa kucheza soka la kulipwa barani Ulaya.
Watoto wangu mimi wote watacheza tu mpira, labda mzee wa kike yani. Lakini kama kiume lazima atacheza tu mpira, kivyo vyote atacheza mpira.
Huoni kwamba inaweza kawa ni rahisi pia kwa mama naye kujiweza kujiengage, kwa sababu umesema mke wako hutaki aingie katika masuala ya soka. Mtoto anaweza kawa ni mchezaji mpira, wewe unaweza kawa ni mchezaji mpira, lakini tunarudi pale pale, lazima mama naye ataingiza ushauri wake pale ndani na lazima atafuatilia masuala ya soka.
Hapana, hilo swala ni swala la maelewano, lakini kwa kweli mimi mke wangu mimi kama mimi sipendeje kuwa mtu wa mpira mpira sana kwa kweli, sitaki hicho kitu yani.
Sasa Salamba ukiachana na namba 10 na namba 9 anaweza kacheza namba ngapi pia uwanjani?
Yeah. I see. Nadhani hiyo striker 19 anacheza. Yeah.
Sasa
Winga sio sana, lakini kipindi cha nyuma nilivyokuwa stand kuna mwalimu mmoja alikuwa ananichezesha winga. Ticha wangu ticha Mzanzibari anaitwa Morocco.
Hemed Morocco.
Alikuwa ananichezesha winga.
Nje ya soka Salamba anajihusisha na nini, labda tuweze kufahamu?
Da. Mimi mzee madini sana.
Ndio madini.
Sana na jamaa zangu, ndugu zangu wengi, baba zangu wote wapo kwenye madini huko ya. Yeah.
Mzee mtazamaji Global TV, huyu ni Adam Salamba. Lakini zama ambao kuna wengine hoteli wanaonekana kwa kwamba vile wamekata tamaa na timu yao kutolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa Simba ndio timu pekee ambayo imefanya vizuri sana kwa Tanzania kwa sasa hivi. Tuondoe ule unafiki na ule useme ah bwana hivi Simba hivi na hivi na hivi. Una kitu chochote ambacho unaweza kuwaambia mashabiki wa Simba ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Global TV ulipo tupo na wanakutazama sasa hivi?
Napenda kuambia wasikate tamaa, waendelee kusapoti, kwani hata Simba kwa watoto ufikie kwa kweli ni hatua kubwa sana, ni swala la kujivunia. Waendelee kusapoti. Nadhani kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza msimu ujao, nadhani kila kitu kitakuwa sawa, tutaweza kufika mbali zaidi zaidi hapa tulipofika sasa hivi.
Sawa sawa. Huyo ni Adam Salamba katika luninga au kioo cha Global TV.